Simba tunategemea ushindi, tunategemea ushindi kulingana na kikosi chetu kimefanya maboresho makubwa. Ukiangalia kikosi chetu kimefanya maboresho eneo la ushambuliaji asilimia karibia 70, pamoja na eneo la ukabaji kuna asilimia kama 30 ya maboresho. Tunategemea kuona timu inaenda kupata matokeo na tunategemea tunaenda kuvuna alama tatu za kwanza ndani ya klabu bingwa, kwa sababu tumefanya uboresho mkubwa. Tunaona eneo la kiungo namba 10 tunamwona karudi Clatous Chota Chama Mamba Lusaka. Tukiangalia mawinga pembeni Senegal yule Agwa tunamuona pembeni anacheza vizuri. Unaona wachezaji wazuri jana wameingia katika mfumo, tunaona anaanza kucheza kidogo kidogo. Mimi naamini kwa mfumo tulioanza nao jana, tulioona jana na jinsi timu inavyocheza jana, inavyoplay uwanjani, unavyoona, unaona kabisa tunaenda kupata matokeo, tunaenda kupata alama tatu Jumapili. Yeah. Unapomwongelea Ugwe unamwongelea Msenegali, unapomwongelea Okello ni Mganda. Ni nchi mbili tofauti. Unapomwongelea huyo Ugwe mchezaji wetu sisi, Senegal anacheza timu ya taifa CHAN, tumemuona na anakiwasha na mchezaji tegemezi pia anafunga magoli. Huyo Okello unamuona akicheza Uganda. Pima density ya Uganda pamoja na Senegal, unagundua vitu viwili tofauti. Mimi naamini kwamba huyu Ugwe ni mchezaji hatari kuliko Okello. Okello ni mchezaji wa mechi ndogo, huyu Ugwe ni mchezaji wa mechi kubwa. Kujua kuna tofauti quality ya mchezaji ya mechi ndogo na quality ya mchezaji ya mechi kubwa. Tumemwona Okello akicheza klabu bingwa, tumemuona sisi. Tumemuona akicheza klabu bingwa, kiwango chake tumekiona, kiwango cha chini cha kawaida. Lakini akicheza ligi kuu namuona Okello na kiwango kikubwa. Mechi na Mashujaa Okello kakiwasha, umemuona. Mechi na Dodoma Jiji kacheza vizuri, lakini alipoenda kucheza na National kiwango chake kipo chini. Uwezo. Tutaona katika michuano ya klabu bingwa. Ndio kesho inachezwa. Yanga tutamuona kesho Okello, tumuone ili muamini kwamba kweli ni mchezaji wa mechi ndogo, utamuona kesho. Wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wachezaji wa mechi ndogo. Wapo wachezaji kadhaa ambao wa mechi kubwa, lakini asilimia kubwa wachezaji wa Yanga ni wachezaji wa mechi ndogo. Ila Simba ndio maana ukiangalia Simba tumefanya maboresho dirisha dogo hili, tumeleta wachezaji wa mechi kubwa kama Chama Mwamba Lusaka, ana rekodi kubwa sana barani Afrika. Ukimwangalia Chama ana assist nyingi kwenye draw ya CAF, ana magoli mengi kwenye draw ya CAF. Ni mchezaji hatari Chama Mwamba Lusaka. Ukimwongelea Okwe ni mchezaji hatari, unamuona kabisa kwenye listi ya CAF anahesabika. Hawa ni wachezaji wakubwa, wachezaji wa mechi kubwa. Yeah. Ukiangalia Simba sasa hivi baada ya kurudi Chama unaona utulivu upo. Unaona namba 10 inacheza inavyotakiwa. Sawa, inawezekana akawa mzee, lakini unaona kuna tofauti namba 10 ya Chama kipindi anacheza jana na mechi ya juzi kipindi alipoanza kuja Simba, na tofauti na namba 10 waliopita Simba. Hapa namuongelea Maema na Mgaji Chaza wa. Kuna tofauti unauona. Unajua Simba ina nature yake. Nature ya Simba inataka namba 10 mnyumbulifu, mwenye ubunifu, namba 10 mwenye akili. Clatous Chota Chama atacheza muda mrefu sana Simba kulingana na mfumo wake anavyocheza unapea na mfumo wa Simba Sports Club. Chama kaja kuleta tiba pale, kaja kufanya tiba kubwa. Yaani Simba tumekuja tumemrudisha Chama ili kutibu. Unaona kabisa kuna tofauti mkubwa unauona. Utofauti unaona pale Mwamba Lusaka karudi, na naamini Simba itafanya vizuri na atakuja kukomboa kupitia wachezaji Clatous Chota Chama pamoja na wachezaji wengine. Hatari sana, hatari. Hatari. Si ulimuona jana save aliyofanya ni ya kushtukiza? Ni makipa ya kisasa wale. Umeelewa? Unajua kuna makipa ya kisasa ni wale makipa ambao anatumia miguu pamoja na mikono, pia anajua kupandisha timu, pia anaanzisha mashambulizi, pia ana uwezo wa kublock muda wote. Yaani kipa ana uwezo kwa beki. Yeye ndo makipa ya kisasa design ile. Ukitoa mguu ana uwezo wa kutumia mikono. Ukitoa mkono ana uwezo wa kutumia mguu. Pia ana uwezo kusave zile save za hapo kwa papo ile papa. Mapema sana kumzungumza Musa Pinpin kama pengo lake alizibiki, kwa sababu huyu ndio kipa mpya. Kaanza leo na mechi ya pili ama na hisi ni mechi ya pili nimefuata mechi ya pili. Kwa hiyo siwezi kumzungumza, lakini naona kipa mzuri. Kwa mimi mtazamo wangu nimemuona uwanjani kwa anacheza ni kipa mzuri na wana Simba watakuja kufurahia uwepo wake uwanjani. Sisi Simba tunataka wachezaji wenye mambo mengi uwanjani. Na Mpanzu sisi toka alivyokuja mara ya kwanza tulimpenda kutokana na uchezaji wake. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Mpanzu anazidi kuwakera wana Simba kutokana na mambo mengi uwanjani. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri, lakini ana yale mambo mengi uwanjani. Mpira wa kisasa hutaki mambo mengi. Mpira wa kisasa unataka umegusa, umetoa, umetoa pasi, umeondoka, umetangulia mbele, umekuja, umetoa pasi zinapigwa. Ndio mpira wa kisasa. Sasa Mpanzu ni yule mchezaji mwenye mambo mengi uwanjani, ambao kwa wachezaji design hiyo Atakukera kama shabiki akiwa uwanjani, kwa sababu kuna muda anahitajika afanye maamuzi magumu, yeye anaweza kuleta mambo mengi kupitia ufanisi wake na mguu wake. Labda kaona hana namba, inawezekana kuna watu wamekuja. Kama kaona wajomba wamekuja tena hapa, wajomba wazee wa show wamefika, wewe ukiangalia kiwango chako ukikompea na wenzako, kwa nini usiombe namba? Usiombe nafasi ya kuondoka. Chama karudi Faza Mauji yule pale kwenye box, unamuona namba 17 na namba yake kapewa. Kwa hiyo kwa nini usiombe uondoke? Kama kaomba kuondoka, na haki ya kuomba kuondoka kulingana na quality yake yeye pamoja na quality ya wachezaji waliokuja. Ujue Simba imesajili wachezaji, kuna ule Innocent kama ulimwangalia vizuri, ni mchezaji bora sana, ni mchezaji mzuri. First touch yake anagusa mpira mguuni, unaona kabisa huyu ni mchezaji bora, ni mchezaji hatari. Hapo namuongelea nani? Elima nani? Elima yule mchezaji aliyosajiliwa jana Simba, na jina Loemba ya. Unamwongelea ni mchezaji hatari, ukifuatilia Loemba anaweza kucheza winga namba 7, anaweza kucheza winga namba 11, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 9. Ni mchezaji hatari pia, ana uwezo wa kufunga, ana force, ana dribble, unamuona ana uwezo wa kublock. Kwa nini usiombe kutaka kuondoka? Kuna watu hatari wamekuja. Yeah.
Ndio yale yale.
Ndio maana tumekuja kuboresha kikosi. Sisi tunatengeneza kikosi chetu. Tumekuja kuboresha kikosi kwa ajili ya muendelezo, timu ifanye vizuri muda wote. Yeah.
Mandala, mtani wako kesho.